Sasa ushindi ni kwamba upande mmoja unawavuta upande mwingine mpaka kuvuka mstari. Sawa sawa? Hapo ndio tutakuwa tumepata. Haya, tunakwenda kuhesabu sasa kati ya manispaa na Kasulu mjini. Moja, mbili, tatu, anza kazi. Haya, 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 haya. Oh, safi kabisa. Mjipange, mjipange vizuri, mjipange vizuri. Mjipange vizuri. Pange vizuri. Kwa tuta kwa mara ya pili anakuwa ameshinda na mchezo umeishia hapo. Ana ulemavu wa mguu. Wazee wa Kigoma mmeridhia, washindani wameridhia. Haya, tunakwenda kuhesabu. Moja, mbili, tatu. Haya, haya. Moja, mbili, tatu. Fukuza kuku, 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 fukuza kuku. Kamata kuku rudishwa hapo. Kamata kuku rudishwa hapo. Watoto kamateni kuku huyo. Haya, moja, mbili, tatu. Makofi kwake. Makofi kwake. Kuku anakwenda Kigoma. Anayemfukuza kuku na kumpata ndio zawadi yake. Tunakwenda kuhesabu. Moja, mbili, tatu. Haya, shindano linakwenda. Haya. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Kamata kuku. Kamata kuku.
Jina langu naitwa Petro Wabike Bayaga, mkazi wa Kasulu hapa hapa. Siku ya leo kwa kweli hata mimi nimefurahi sana, kwa sababu kilikuwa hakijatokea kitu cha namna hiyo. Sikukuu ya wazee tulikuwa tunaisikia tu, kuna wazee, kuna wapi, lakini sisi wenyewe Kasulu kabisa hivi tulikuwa hatujaona kabisa. Mambo mengi sana. Yena ukisema ya wazee kwamba ni mangapi, ni mengi tu. Kwanza kwa mfano wazee kama wazee, ulikuwa hata ukipita mtaani tu watoto wanaanza hata kupiga mawe. Yani hatueleweki eleweki tu. Tena wakati mwingine hata na watoto wako mwenyewe wanaanza kufanya hivi. Unaona? Halafu sasa tulikuwa hatuna mahali pa kulalamika. Ukitaka kuongea tu na watu wanaanza kuambia kwamba si ni watoto wake? Wale si wajukuu zake ndio wanamfanyia hivyo. Yule mzee humjui, ni mchawi yule. Ndio maana unaona watoto wanampiga madongo, mara wafanye nini na nini. Basi changamoto zilikuwa nyingi sana.